Kirinyaga.
Mpango wa hisani wa I Stand With Kenya unaoendeshwa na shirika la Standard na wahisani wengine limeendelea hii leo katika mtaa wa Korogocho jijini Nairobi, zaidi ya familia 300 zikifaidi katika mpango huo. Hii leo shirika la Pesa Wheel limejumuika katika mradi huo kwa kutoa mchango wa shilingi 600,000 uliotumiwa kununua vyakula vilivyosambazwa mapema asubuhi ya leo. Kufikia sasa zaidi ya familia 6,000 zimefaidika kutokana na wahisani ama uhisani huo. Mbali na hayo, waliofaidi walipokea mafunzo muhimu ya kuzuia maambukizi ya virusi hatari vya korona.
Kwa hii corona si watu wengi wanaenda kukula juana pahali pa kuenda, kama si mama watoi, kama huyu wangu ni mdogo, hakuna penye naweza enda na yeye, nakaa tu home nikiogoja tu usaidizi yoyote, na nawashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Kama mimi niko na hii crutches, siwezi fanya kazi ngumu, so niko na challenges mingi sana, hata kulipa nyumba inakuwa ni problem. So nimeshukuru juu siwezi fanya kazi ngumu. Sasa tafadhali watoto wanaweza kula.
Throughout the 3 months, we've been able to feed thousands of families, and these areas that we actually focus on is to go to areas that are most vulnerable. So even the people that we actually feed are vulnerable individuals, people who are disabled, people who are not able to find for themselves, people who are actually elderly.
Today we were distributing some foods to some people in the community who really need it. And we really appreciate the partnership that we have, and we really appreciate the good that is going on in the community right now.
600,000 will go towards feeding over 300 families. So that is what the intention is, and we are looking at also scaling it up once we have more funds.
Wagonjwa watano wa korona katika kaunti ya Kisii wamepona baada ya kufanyiwa vipimo mara kadhaa vilivyoonyesha kwamba wako salama salmin. Gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae alitangaza kuwa serikali ya kaunti hiyo iko imara kuhakikisha kwamba inapambana na vita dhidi ya korona vilivyo. Maski 600,000 ziligawanywa katika wadi 45 za kaunti hiyo ya Kisii na vilevile kutangaza kwamba wanatengeneza hewa safi aina ya oksijeni katika hospitali ya rufaa na ya mafunzo ya Kisii.
Na huu unaashiria mwisho wa
We as a county government, and listening to His Excellency the President, and also even in our summit meetings, we have all agreed as county governments that we must prepare 300 beds for isolation in case we have a major COVID-19 outbreak. In Kisii County, we have already prepared 310 beds with over 15 ventilators, and we decided that because the time was limited, as you know, we just put up a male ward whose capacity is 250 beds, 260 beds. We also have another unit whose capacity is about 60 beds. So those are the ones that we are using for the time being, because at the moment, the hospital has about 800 beds, but the occupancy rate is about 300. So we are able to use that facility as we prepare other facilities. We are, at the end of the day, going to have over 450 beds because we are preparing the facility in Nyanchwa, we are preparing a facility in Mwamogesa, we are preparing a facility in Jogoro, and we are preparing a facility in Ogembo. All of them with an additional 150 beds. Those facilities should be ready in the next 1 month.
We seem to be, as Kisii County, to be going back to our normal life. And you remember how you are aware of how the CS for Health has been talking about. Our achievement where we are is because of the strict measures that we agreed through our committee led by His Excellency the Governor.